Israeli iko vitani. Hatukuvitaka vita hivi, tulilazimishwa kwa njia kikatili na kikatili zaidi. Hata na hivyo, ingawa Israeli kuanzisha vita hivi, Israeli itavimaliza. Wakati fulani Wayahudi hawakuwa na utaifa, wakati fulani Wayahudi hawakuwa na ulinzi. Hayo yote kwa sasa hayapo tena. Hamas wataelewa kwamba kwa kutushambulia wamefanya makosa uwiano wa kihistoria. Watalipa gharama ambayo itakumbukwa na wao na maadui wengine wa Israel kwa miongo kadhaa ijayo. Mashambulizi ya kikatili ambayo Hamas walifanya dhidi ya Waisraeli wasio na hatia ni ya kuchafua moyo, kuchinja familia majumbani mwao, mauaji ya mamia vijana kwenye tamasha la muziki, kuwateka nyara wanawake, watoto na wazee, hata walionusurika kwenye maangamizi ya Wayahudi. Magaidi wa Hamas waliwafunga, kuwachoma moto na kuwanyonga watoto wetu. Ni washenzi. Hamas ni ISIS. Na kama vile vikosi vya ustaarabu viliungana kuwashinda ISIS, nguvu za kistaarabu lazima ziunge mkono Israel katika kuwashinda Hamas. Ninataka kumshukuru Rais Biden kwa msaada wake usio na shaka. Ninataka kuwashukuru viongozi kote ulimwenguni ambao wamesimama na Israel mpaka hii leo. Ninataka kuwashukuru watu wa Congress ya Marekani katika kupambana na Hamas. Israel haipiganii watu wake pekee, inapigania kila nchi ambayo inasimama dhidi ya ushenzi. Israeli itashinda vita hivi, na Israeli ikishinda, ulimwengu mzima uliostaarabika umeshinda. Israeli inaanzisha mashambulizi makubwa ambayo hajawahi kutokea hapo awali. Kila sehemu ambayo Hamas inaendesha shughuli zake itapigwa na kuwa kifusi. Mashambulizi ya anga kwenye ukanda wa Gaza ni mwanzo tu. Sisi sote ni wamoja. Tukiwa wamoja tunashinda, na wananchi wameungana na sisi, na sasa uongozi lazima uungane pamoja. Wakati hayo yakijiri, msemaji wa jeshi la Israel mapema hii leo amesema na nanukuu, tumedhibiti kabisa uzio wa mpaka na ukanda wa Gaza. Hadi kufikia mwisho wa siku ya jana, hakuna mtu mwenye silaha aliyeingia kwenye uzio huo, na vikosi kutoka kwa kitengo cha Yaman vinafanya kazi kuziba mapengo kwenye uzio huo. Sasa tunashughulika na kusafisha eneo hilo. Tunakadiria kuwa kuna wanamgambo wengi zaidi wanaojificha na tutakabiliana nao kwenye uwanja wa vita. Makumi ya maelfu ya wapiganaji wanashiriki katika misheni hii. Katika hatua hii hatujathibitisha tuhuma yoyote ya kuwepo kwa vichuguu vinavyoingia katika ardhi ya Israel. Tumekaribia kabisa kuhamisha makazi yaliyo karibu na uzio. Kuna idadi ndogo ya familia ambazo zimeamua kubaki kwenye makazi yao, na hatua hii hatuwalazimishi. Mwisho wa kunukuu. Na kwingineko ni kuwa makundi ya Wapalestina nchini Lebanoni yamesema yana hamu ya kuanzisha mapambano dhidi ya Israel ikiwa mukawama wa Hezbollah utaongoza mashambulizi. Na kwingineko ni kuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema na nanukuu, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna mafuta, vikwazo vya kila aina huko Gaza. Wanaishi mamilioni ya wanadamu katika kinafasi kidogo ambao kwa miongo kadhaa wamepigwa kwa makombora, wamenyang'anywa ardhi na wameteswa na kuuawa. Hao ni watu watakatifu wa Gaza. Ulimwengu unapaswa kujibu na kusema hapana kwa mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Hapana kwa mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Ulimwengu wa Kikristo, ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu wa Kiyahudi, ulimwengu wa Kusini unapaswa kuguswa, tunapaswa kuamka. Mwisho wa kunukuu maneno ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Rais huyo wa Venezuela hata hivyo ameongeza kuwa Venezuela itatuma misaada ya kibinadamu kuelekea ukanda wa Gaza. Kauli hizo za Maduro zinakuja wakati ambapo kamisheni ya Umoja wa Ulaya imetangaza kufuta msaada kwa Palestina. Na tukiendelea kubakia huko Israel, ubalozi wa Tanzania katika taifa hilo umesema kuwa Watanzania wawili hawajulikani walipo katika shambulio lililoipigwa Israel. Balozi Alex Kalua ameeleza kuwa ujumbe wake umekuwa ukiwasiliana na takriban Watanzania 350 kote nchini Israel, wengi wao wakiwa wanafunzi. Tunaelewa kuwa kuna wanafunzi wawili waliopotea huko kusini mwa Israel ambako hali si sawa. Wawili hao walikuwa kwenye mafunzo yao ya ufundishaji wakiendelea na masomo ya kilimo biashara, amesema balozi huyo, na kuongeza kuwa tunaamini wawili hao wako sawa na tunatumai kuwapata salama. Ubalozi pia unafuatilia kwa karibu hali hiyo ili kila mtu awe salama, aliongeza balozi huyo. Kuna takriban Watanzania 350 wanaoishi Israel, wakiwemo wanafunzi 260 wanaofuata programu za kilimo kulingana na ubalozi wa Tanzania huko Israel. Kwingineko ni kuwa kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema na nanukuu, natoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kwa mara moja kufanya uamuzi wa haki kuhusu hali ya Palestina. Ninazungumza na viongozi wa nchi za Kiislamu kuunda muungano na kuwataka wale Na kuwataka wale unaowaona kuwa marafiki wa Ulaya na Magharibi nzima kutopiga mabomu raia wasio na hatia kwa kisingizio cha kuondoa wapiganaji. Tunasimama na Palestina, tunapinga vita hivi ambavyo tofauti na migogoro mingine vina uwezo wa kuzidi kuwa mkubwa zaidi. Mimi binafsi nimekuwa Israel na ujumbe wetu wa amani uliopitia majaribio ya wazi ya uchochezi. Kwa hivyo natoa wito wa kukomesha vita na aina yoyote ya kuongezeka kwake. Ikibidi vitengo vyetu viko tayari kufanya kazi kama vikosi vya kulinda amani ili kurejesha utulivu na kukabiliana na wachochezi wowote. Mwisho wa kunukuu kauli hizo za kiongozi wa Chechnya. Wakati hayo yakijiri, maandamano makubwa yameendelea kushuhudiwa huko nchini Uingereza ya kuiunga mkono Palestina. Na kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Eli Cohen ameshutumu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kusema kuwa Hamas ni wakala wa Iran. Hamas walifanya mauaji ya kihistoria ambayo ulimwengu hautosahau. Operesheni ya Israeli itachukua muda, haitochukua siku chache, itachukua muda mrefu. Hatuwezi kuruhusu hili litokee popote pengine katika dunia hii. Mwisho wa kumnukuu waziri wa ulinzi wa Israel. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Mimi ni Awadh Rashidi. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia 06 57 66 94 35.